Labda niliweke wazi kwa wageni mliohudhuria. Kufikia hatua hii waliofikia, mahusiano haya au ndoa hii mpaka imefikia hapa ilisababishwa na mama yangu mzazi. Mke wa Frank alikuwa anakuja kumfundisha binti yangu tuition, anaitwa Grace. Grace msimama. Katika ile hali ya kumfundisha tuition pale nyumbani, mama yangu mzazi, mama msimama, wakuona, alivutiwa na mienendo na tabia za binti huyu. Baada ya hapo alimuomba, ninaomba uolewe na mjukuu wangu. Imekwenda hivyo, binti akakubali. Baada ya hapo Frank akaitwa. Frank huwa hayuko nyumbani, hatuko naye nyumbani, ana maisha yake naye yuko kwake. Basi walivyokuja, mama ndio aliwaunganisha. Baada ya hapo ikaanza safari moja baada ya nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ndoa hii ninahisi kuwa ina baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi baada ya hapo, Frank mwanangu, ninachokusihi leo unaenda kuanza safari mpya katika maisha yako. Ninachoomba tu, habari ya ujana sasa leo ndio mwisho. Habari za ujana leo ndio mwisho. Sasa unakwenda kuwa baba wa mji. Kwa hiyo basi mienendo yote ya ujana inatakiwa ikome kuanzia leo. Kuanzia leo sasa unaitwa mtu mzima. Mienendo yako inatakiwa iende kiutu uzima. Naomba umpende mke, umsamini, umjali, umheshimu. Baada ya hayo mimi sina mengi zaidi, nadhani mengi tuliongea zaidi na nilijaribu kukusihi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo ninaomba tu niseme kwamba na mie nimebariki ndoa hii. Ningependa ninapowaona mmekuja nyumbani, basi mmekuja kwa salamu, sio matatizo ya kushtakiana, leo imekuwa hivi, jana imekuwa hivi. Kwa hayo machache basi nawakaribisheni katika ulimwengu huu wa watu wazima. Karibuni sana.
MC Kato Kisha baby.